Kinyume nakwambia hivi nitakuchinja. Unanielewa sijui? Hela yangu naitaka leo leo. Unaelewa sijui? Hayo mambo ya kuja usiku sijui sitaki. Namba hii hapa ya simu unayotuma wa muamala. Unaelewa sijui? Sitaki mazoea kabisa kwa swala langu la hela. Kwa sababu gani? Wale wengine wapokea hela zao kwa wakati. Inakuwaje mimi hapo niambie hela yangu nipokee kesho? Nipokee kesho nikifa je? We tena ukome, jishikilie. Unaelewa sijui? Nitakupasua ngumi ya ubongo sasa hivi. Mbabaifu kwenye hela za watu. Huoni haya, si ndio manake? Ha? Mdomo kama chachandu, na usiponiletea hela yangu mbwa wewe, ninakuloga. Sipendi masala kwenye hela zangu. Mtu nakuaje mbabaifu kiasi hiki? Yaani mtu kwenye hela yake unakuwa unamletea ubabaifu. Ha? Mimi sipendi tabia za Kiswahili Swahili kama hizi. Yaani hizi mambo ndio siyataki kwenye maisha yangu. Yaani mtu ana kichwa kama pelege. Ha? Jamani. Ha? Yaani mtu hela ya mtu lakini anakuwa mbabaifu jamani. Sipendi kabisa hii tabia. I need money. Ha?
Mimi ndo naenda.
We dada. Wewe baba kazi.
Ah, huyu
Baba kazi huyu ni nani?
ni ndugu yangu katoka Mwanza.
Wewe wabeja.
Waguma.
Mwaya. Baba kazi umenichiti.
Ajui Kihaya huyu.
Baba kazi umenichiti.
Mbona kunipanga lakini?
Ajui Kihaya. Huyu Msukuma.
Wabeja.
Agalio.
Huyu ni mwaya baba kazi. Ina maana baba kazi umeona sasa sisi Wasukuma hatufai ukatembee na wahaya sasa. Eh? Watu wewe dada. Baba kazi nakwambia hivi, baba kazi nitakuua. Unanielewa sijui? Baba kazi umeenda kutembea na watu kama wale, sio maana yake? Ina maana mimi jamani, kimbaombao na rangi yangu nzuri, black chocolate, muona mimi tena sifai.
Mama kazi.
Umeenda kuchukua ni mwanamke kule lipo kama ng'ombe.
Yule mwanamke alining'ang'ania mama kazi. Amepita na matembele yao anazungusha hapa, nikaambia ingia, ndo akang'ang'ania ndani.
Listen, listen. Unanielewa sijui? Baba kazi please listen. Unaelewa? Anakung'ang'ania ndo wengine chumbani.
Alining'ang'ania yule, si unajua tena mama kazi. Huyo alining'ang'ania.
Mimi nitakupasua ngumi ya tumbo sasa hivi, sitaki masiara, usiniguse, excuse me. Umeshanichiti kwanza. Kichwa kama pelege. Unanielewa sijui? Kwanza naomba simu. Nilalamike kwa mama mkwe.
Makazi.
Ngoja kwanza.
Makazi.
Maana naweza nikakupiga nikakuharibu.
Makazi. Nimesikia unaongea masuala ya michezo kijumbe. Makazi nakupa shilingi 5,000 hii ya kijumbe. Shilingi 5,000 hii ya kijumbe. Makazi. Makazi.
Halo. Halo mama mkwe.
Makazi.
Mama mkwe mwanao usinitake kabisa. Mwanao amekuja ameingiza mwanamke ndani. Alafu huyu mwanamke sio Msukuma, bwana ni kwa Msukuma. Kaileta limwaya ndani kwangu amelala nao jamani. Unaelewa sijui? Do. Sogea huko, unaelewa? Mimi nimechoka kwa sababu kila siku mwanao ananichitichiti. Kitu gani lakini kama kwa kitumbua mimi ninacho, anafuata kwa mwaya kitu gani kule? Usiniguse na niongee nitoke jamani, kitu gani? Ah, unaelewa? Unaelewa? Nimeshachoka kabisa huyu mwanao jamani. Malaya.
Every time I need the blood of Jesus. Every time I need the blood.